Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
AK-47 na M16 ni bunduki mbili miongoni mwa bunduki zinazotumika sana duniani. Mizozo mingi ya kivita hasa barani Afrika imehusisha matumizi ya bunduki hizi na hata sasa katika sehemu zinazoshuhudia machafuko ya waasi dhidi ya raia au majeshi ya serikali bado huendelea kuzitumia. Bunduki hizi hutumika sana mikononi mwa waasi, wanajeshi au polisi. Mjadala wa ulinganishi wa bunduki hizi ulizuka sana mwaka jana nchini Kenya baada ya kutokea kwa machafuko eneo la Laikipia nchini humo wakati maafisa wa utawala walipolalamika kwamba wavamizi walikuwa wamejihami kwa bunduki za kisasa kama M16 kuliko maafisa wa polisi waliokuwa wakitumia bunduki kama G3. Silaha zote mbili zilipata umaarufu kwa kuwa bunduki za kawaida za kushambulia zilizotumiwa sana na wanajeshi wa Soviet na Marekani wakati wa vita baridi. Uwepo wa silaha hizo kila mahali leo hii, yani kwa wanajeshi, polisi, vikosi vya usalama, wana mapinduzi, magaidi, wahalifu na hata raia kunafanya silaha hizo kuwa gumzo na mara kwa mara kulinganishwa sana ubora. Wasovieti walitengeneza AK-47 muda mfupi baada ya vita ya pili ya dunia. Silaha hiyo iliundwa kwa msisitizo wa nguvu kutoka serikalini na hatimaye Bwana Kalashnikov akafanikiwa kuitengeneza. Na ilirahisisha sana kutokana na matumizi yake kwa rahisi, gharama za chini za utengenezaji na ilikuwa ya kutegemewa kutokana na mafundisho ya jeshi la Soviet. Mwanzoni mwa miaka 1950 ilikuwa imeanza kutumika pakubwa katika jeshi la Russia. Baada ya vita ya pili ya dunia, jeshi la Marekani hapo awali lililenga utengenezaji wa silaha ambazo zinalenga ufyatuaji wa risasi moja kwa moja na kupelekea kuundwa kwa M14. Hadi kufikia vita vya Vietnam, silaha za AK-47 na M14 zilikuwa zinashindana. Upungufu katika udhibiti na ubora wa makala ya silaha hizo kulisababisha hitaji la mbadala wa M14 ambayo baada ya maboresho mwishowe kuliundwa bunduki aina M16. Sasa je, ni nini tofauti kati ya bunduki hizi mbili? Tofauti ya kwanza ni ya kimuundo. AK-47 ni bunduki ya rashasha inayotumia risasi za ukubwa wa 7.62 kwa 39 mm. Inategemea kupozwa joto na hewa na inatumia pistoni ndefu zinazotegemea scrub inayozunguka. Iliundwa kwa bunduki rahisi na ya kuaminika ya kufyatua moja kwa moja ambayo ingeweza kutengenezwa haraka na kwa bei rahisi. Ilitumia njia za uzalishaji kwa wingi ambazo zilijumuisha teknolojia ya kisasa wakati huo katika Umoja wa Kisoviet mwishoni mwa miaka 1940. Kwa upande wa M16 ni bunduki ya rashasha inayotumia risasi za ukubwa wa 5.56 kwa 45 mm. Inatumiwa kupoza hewa na kuingiza gesi moja kwa moja na skrubu inayozunguka na muundo wake unaegemea nguvu inayotoka moja kwa moja risasi inapofyatuliwa. Risasi. Tofauti ya pili ni ya ukubwa wa risasi. Risasi za ukubwa wa 7.62 kwa 39 mm zenye uzito zaidi wa AK-47 na hivyo huweza kupenya zaidi ikilinganishwa na za M16. Tofauti kati AK-47 zinazotumia vipokezi ambavyo Hufyatuliwa kwa kukandamizwa au trigger ambayo muundo wake umepinda kidogo. Vinasemekana kuwa ni nzuri zaidi huku bunduki za AK-47 zenye vipokezi vinavyofyatuliwa ni kama mtu anapiga muhuri au stempu na zinaonekana kuhimili zaidi uchakavu wa chuma. Risasi ya ukubwa wa 5.56 kwa 45 mm inaipa bunduki ya M16 umbali mzuri na shaba sahihi ikilinganishwa na AK-47. Nguvu yake, kasi yake na njia yake ufyatuaji inampa mlengaji au mpigaji risasi kulenga barabara katika shaba kuliko zile za AK-47. Tofauti ya tatu ni mtutu. Mtutu wa AK-47 una urefu wa 415 mm, wakati M16 mtutu wake ni urefu wa wastani wa 508 mm. AK-47 ni bunduki inayoendeshwa na gesi pamoja na screw inayozunguka kila upande. M16 inafyatuliwa haraka moja kwa moja au bunduki yenye screw inayozunguka. Tofauti ya nne ipo kwenye chombo cha kushikilia risasi. Chombo hiki katika bunduki aina ya AK-47 kina umbo lililopinda kidogo na huwekewa risasi. Ni kizito sana na ni cha chuma, lakini pia kiko wazi mdomoni na hivyo kuifanya iwe ngumu kuharibika kirahisi. Chombo cha kuwekea risasi cha M16 kiliundwa kwa chepesi zaidi, na lakini pia hudumu kwa muda tu. Kimetengenezwa kwa aluminium iliyokandamizwa na sehemu yake ya mdomoni ni dhaifu ikilinganishwa na AK-47. Tofauti ya tano ni ya uzito. Ni kati ya kilogramu 3.26 na 4.0, huku M16 ikiwa nyepesi zaidi chini ya kilogramu 4.3. Tofauti ya sita ni ya mazingira. Usalama wa AK-47 imeundwa kufyatuliwa kwa urahisi na kidole cha shahada huku kidole cha kati kikibaki kikiwa na kazi ya kichocheo. AK-47 ni ya kupendeza sana na rafiki kwa watumiaji wa mkono wa kushoto katika suala la kudhibiti na kutoa risasi. Kitufe cha kuhakikisha usalama wa bunduki aina M16 kinaweza kubadilishwa bila kupoteza mwelekeo wa unacholenga. Lakini udogo wake unafanya iwe vigumu zaidi kutumia silaha hiyo ukiwa na mawazo. M16 sio rafiki kwa watumiaji wa mkono wa kushoto katika udhibiti na kipindi cha kutoa risasi. Bei ya AK-47 na M16. Ingawa kuna aina nyingi zinazopatikana za bunduki zote mbili, wakati wa kulinganisha muundo, AK-47 ya bei rahisi kuliko M16. Bei ya serikali ya AK-47 inaweza kuanzia dola 150 hadi dola 200 kulingana na mtengenezaji na mkataba wake ulivyo. Bei ya serikali ya M16 ilikuwa dola 673 kwa kila bunduki mpya kwa mujibu wa mkataba wa uuzaji wa silaha hiyo kutoka jeshi la Marekani kwa mwaka 2012. Chanzo cha makala hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.